Huruhusiwi kumtongoza huyu, na nikisikia umemtongoza unalipa kodi ya miaka 5 alafu unaondoka. Usitoe macho kama umeona nyeti, habari ndio hiyo. Kama masharti yamekushinda unasema mapema ili uondoke. Na kingine kwenye vyakula, mwanaume wa hapa ndani haruhusiwi kula mayai, kula kuku wa kizungu wala chipsi. Mie napenda sana biriani, vipi hiyo siruhusiwi kula? Hakuna kula biriani, na vijua hivyo vyakula vinakufanya uwe mvivu. Kwanza wewe mwanaume gani unakula biriani? Sasa wewe wataka tule nini? We tuliza mshono, huko ndo naelekea nikuelekeze vyakula ambao unatakiwa ule. Kwanza kila siku kabla siku haijaisha hakikisha umekula robo ya karanga.
Jesus!
Usitoe macho kama fundi saa kapoteza nati. Kwanza hapo saizi nimepunguza sana kipimo, waulize hao wenzako. Wastani ulikuwa ni kilo 1 kwa siku, ila nilivyoona hali ya hewa humu ndani inabadilika nimepunguza. Sawa, hilo mie sijakataa. Cha pili ni nazi mbichi. Hakikisha kwa siku umekula nazi mbichi moja. Cha tatu na cha mwisho ni muhogo mmoja mbichi. Sawa, hiyo kazi ndogo mie nimekubali. Sasa mie nataka kujua kwa nini twala hivyo vyakula. Hilo swali lako litajibika mbele ya safari. Kinachohitajika wewe kwa sasa uzingatie hivyo vyakula. Hakikisha bora usile chakula cha mchana, ila hivyo vitu nilivyokutajia vyote huo umekula. Yaani ikibainika siku imepita alafu hujakula hivyo vyakula hivyo nilivyokutajia, hembu Bobo mwambie kitakachomtokea.
Photo.
Bro, hapa nikwambie tu kuna jamaa alikuwa anaitwa Kipara, aligoma siku moja kula hizo karanga kilo 1. Tulichokifanya yeye alifukuzwa kwanza hapa. Alifukuzwa alafu akalipa kodi ya mwezi mmoja na miaka 5 tena mbele. Umesikia hiyo story? Story fupi lakini inasikitisha. Mimi sitaki hiyo tena ikutokee wewe kwa sababu unaonekana ni kijana mstaarabu na mpole. Sawa dada. Haya jamani, kikao kimeisha, kila mtu akaendelea na shughuli zake. Brother, wewe unaonekana hapa wewe ni wa muda mrefu, afu mzoefu hata katika kula karanga eh? Ya, mi na mwaka wa 3 huu toka nihamie hapa. Hewa, hata hizo ndevu zinaonekana wewe mla karanga mzuri na mzoefu. Kawaida tu, mimi mwenyewe mwanzoni zilikuwa zinanisumbua tumbo, ila saizi nimezoea na wewe utazoea tu. Kwani hizi karanga twala za nini? Wewe si umeambiwa hapa utaelewa mbele ya safari, mbona unakuwa na haraka? Na lazima niwe na haraka kweli, kwa sababu hivi vyakula wanakula watu waliooa, ila siye humu hatujaoa tunaambiwa tule hivi vyakula. Na kinachoniumiza kichwa zaidi mie, siye humu twakaa bure. Sasa rafiki yangu si bonge la bahati, na sasa hivi kodi zimepanda, umepata sehemu ya kukaa bure kama hii, una enjoy tu. Sasa niambie, hivi vyakula na haya mazingira mbona haviendani? Vinaendana bro, we utaona kazi yake nini. Bobo, nimegee siri kidogo. Niambie, kwa nini twala karanga? Unajua brother, umbea nao sio mzuri. Kwani huyu mama mwenye nyumba kashaondoka? Keshaondoka. Sasa brother, huyu mama ana jini mahaba.
Oh, no, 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 no.